Leo tunafikiri tunajiona sisi wengine tuna maharusi, tuna maharusi makubwa makubwa, na harusi nyingi sasa hivi hata huku Western zimeingia. Nilikuwa najua ni Mombasa peke yake, sehemu za pwani. Kuna harusi zingine sasa zishaingia. Harusi watu wanaandaa kadi. Yaani Uislamu umefikia umasikini, umeingia mpaka ubakhili, watu wanaandaa kadi maalum. Wanapewa watu maalum. Hizi kadi zenyewe anapelekewa Ustadh Muzzammil bana, kwa sababu ushapiga biriani huko. Biriani mimi nishakula sana mpaka nishakinayo, wanaletea kadi mimi hapa. Hiyo kadi wewe wampelekea Etoya huko, kadi wampelekea Otuoma. Lakini maskini kuna chokoraa hapa umemwacha. Ndio maana harusi nyingi hazidumu, harusi nyingi zinakuwa na mitihani ndani yake kwa sababu hazina baraka. Leo mwenye Ustadh Muzzammil kwenye harusi yako umeleta biriani, nitakula sasa, ina chumvi, mafuta yamezidi, inanuka moshi. Lakini ukimwita chokoraa yule, wallahi atakula mpaka ukoko. Yeye hajui cha chumvi, cha mafuta, cha nini, atakula na atakuombea dua. Lakini leo kuna tabia moja imezuka sasa hivi kwenye dua nyingi na kwenye harusi nyingi, na mtanisamea kama ustadhi wako, na mimi jambo hili nasema sana. Kwenye shughuli watu wako wamekaa chini, japokuwa waambiwa kwenye hadithi tuwape watu daraja zao, lakini daraja hizi tunazozifanya hapa ni makosa. Leo umeita dua kwako, tumekaa chini ya maustadhi tumesoma dua, utasikia sinia ya mashehe, sinia ya maustadhi. Hiyo sinia ya maustadhi inakuja manyama hivi, kuku hivi, chapati hiyo, sinia mpaka ipumui. Alafu kuna wanafunzi wa madrasa pembeni kule wamekaa, maskini ya Mungu, wamekewa sinia moja ya watu 10, akipiga ya kwanza ya pili imeisha. Ustadhi wake yuko huko pembeni, sinia kubwa ya maustadhi. Shekhe naye kwamba ustadhi yeye unakula sana kiasi hicho. Sinia ya mashehe, sinia ya mashehe inakuja sinia tatu mbili. Wanafunzi wa madrasa wamekaa kule, sinia moja kutoka pale hawana hata shibe. Wewe ustadhi unaenda kwako utakula, lakini mwanafunzi wa madrasa pale ameshinda kuimba pale, kusoma Qur'an, kusoma maulidi pale. Tunawasahau wanafunzi, tunawathamini kwanza maustadhi. Ustadhi wa kweli ambaye kwamba yuwajua umuhimu wa wanafunzi, anajua umuhimu wa madrasa, lazima kwanza aangalie wanafunzi wako wamekula, wameshiba. Kama sio yeye basi yule muhusika kwanza wa shughuli hiyo lazima muite mwenye boma, shekhe, kuja hapa, njoo hapa tafadhali, sitokaa chini mpaka uwahudumie wale. Ndio dua inakuwa makbul. Leo unakuja kwa shekhe unamlesinia shekhe huyu, ghafla shekhe ametoka kubeti. Huyo shekhe mwenyewe habari mshirikina. Shekhe, niombee dua. Dua yako inaomba Januari mpaka Disemba haijajibiwa, uko hapo hapo. Lakini leo hii ukienda madrasa kwa watoto madrasa wadogo tu wale, ukanunua sweet, ukamwambia watoto msomeni dua, wallahi dua yake makbuli yule mtoto, kwa sababu hana dhambi kuliko ule ustadhi unamfuata wewe ustadhi, pengine ni mwanadamu. Kwa hiyo dua ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa delivered, ni dua ambayo kwamba wewe Mwenyezi Mungu unamuomba, Mwenyezi Mungu anaweka pending mpaka kuna baadhi ya vitu vifanye. Mfano wewe umeamka tahajjud, umeswali usiku wa manane ukaamka, umejinyima usingizi wako. Wewe mfano ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani umejinyima kula, umejinyima starehe mke wako, umejinyima shughuli mbalimbali kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kila amali, swala, zaka, nini, zote ni zako isipokuwa asaumu li wa ana ajizi bi. Mwenyezi Mungu akamwambia saumu ni yake Allah na yeye ndio atakayelipa hiyo saumu. Hakuna shekhe wala sharifu wala kiongozi wa aina yoyote katika Uislamu anayefahamu malipo ya saumu. Tunafunga tu lakini hatujui malipo ya saumu. Kwa hiyo mpenzi mtukufu wa Kiislamu, kwa hiyo dua ya pili kwa delivered mpaka kuna baadhi ya vitu vifanywe. Umama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sindikisha na sadaka. Umama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sindikisha na adhkari. Umama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sindikisha matendo mema. Alafu dua ya mwisho Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kadha wa kadha, hapo kwa hapo. Ni dua ya aina gani? Waislamu tutamani dua hii ni kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia wamewekwa Mwenyezi Mungu amewapa makarama. Mfano masharifu. Sharifu ni mtu aina gani? Sharifu ni yule mtu ambaye kwamba ukoo wake ukifuatia silsila yake, babu, Baba, mjomba, sijui nani nani, inaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio sharifu, sio sharifu wetu wa siku hizi. Wewe umemzaa mtoto wako wanaitwa Sharifu, Sharifu, Sharifu Wafula. Wewe Sharifu Wafula ametokea wapi Sheikh? Sharifu Omondi, Sharifu Ochieng, Sheikh, Sharifu Opio. Hakuna sharifu kama hao Sheikh, usijidanganye bwana. Sharifu ni yule ambaye kwamba ukoo wake umetokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifuata babu yake wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu ila Rasulullah. Huyo ndo sharifu. Lakini leo hii kuna watu tukitembea mitaani kwenye mabango za stima hizi, kwenye posti za stima, washangaa sharifu kutoka Tanzania, sharifu kutoka Kakamega, sharifu kutoka Mombasa. Hii sharifu imekuwa ni kama ni title, imekuwa kama brand. Na sisi tushakuwa na akili kwamba mtu aitwa sharifu, hapa sharifu shekhe huyu mashaallah, huyu sharifu, huyu ni sharifu. Akikufa sharifu jina lake Sharifu Yusufu Wahu, Sharifu Yusuf Omondi, Sharifu Yusuf, shekhe huyu Omondi ametoka. Omondi kwa ukoo wa Mtume ni nani alikuwa anaitwa Omondi? Hakuna shekhe kitu mtu kama huyo. Au ulisikia Abdul Muttalib Buni Omondi Buni Opio? Shekhe hakuna, kuna Mwarabu anaitwa Opio bwana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masharifu ni watu ambao kwamba wana ukoo au wana damu ya Mtume, ambao kwamba wakikombea dua, dua yao inakuwa makubuli. Watu wa kwanza. Mtu wa pili ni mzazi ambaye kwamba wewe na mzazi wako hamjateta, wewe mzazi wako marudhia, wewe na mzazi wako mko sawa kabisa, akikombea dua Mwenyezi Mungu dua yako itakabali. Watatu ni mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, mtu ambaye anaumwa, umeenda hospitali, lakini hapo ukiuliza watu leo mara ya mwisho kuna district ni lini? Tangia babu yangu alikuwa anaumwa 2016. Subhanallah, kuna ndugu yako Muislamu yuko pale, ni Abubakar, ni Yusuf, ni Muhammad, amelazwa pale hospitali. Ushawahi kumbuka kuna ndugu yako pale? Wengine hospitali mpaka mama yake alazwe, baba yake alazwe, lakini undugu wa Kiislamu ni bora zaidi kuliko undugu wa kuzaliwa, kwa sababu leo tunaangalia visanga mitandaoni, visanga tunaona kila sehemu, ndugu amemuua ndugu yake kisa mali, baba amekufa, amempa unyingi, amempa eka mingi kunishinda mimi, piga panga. Kakamega tu hapa, ambaye ni fundi ambaye kwamba alifanya wari ni msikiti wa Jamia, ndugu yake alimuua mdogo wake kwa sababu ya mali. Sehemu inaitwa Shinyalu, Shinyalu Kakamega. Ni ndugu baba mmoja mama mmoja, kisa ni ardhi, piga panga, kashakufa. Ndio tunaambiwa undugu wa Kiislamu ni bora kuliko undugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo mpenzi mtukufu wa Kiislamu, mwingine ni shekhe, ustadhi muadilifu ambaye kwamba akikuombea dua, dua yake inakuwa makubuli. Hapa tuelewane hapa. Kuna watu ni maustadhi wanaombea dua baadhi ya watu ruqya. Kuna maustadhi wanaombea watu visomo mbalimbali. Nikimalizia na maustadhi hawa, mashallah, Mwenyezi Mungu amewaruzuku, wako vizuri. Sijasema ule ustadhi unaenda kwake, kuna aina tofauti, kuna mganga na kuna mtibabu wa kisunna. Mganga unafika kwake anambia letee kuku, mletee mbuzi. Hebu niambie wewe ushaona mganga gani hata kwenye TV movie za Kinigeria aliitisha sukuma au mganga aliitisha samaki? Hakuna mganga kama huyo. Mganga aliitisha kitu kizuri, mbuzi, ng'ombe, kuku, lakini mganga anambia leta sukuma, hakuna. Hakuna. Na kama yupo naomba tafadhali nitafutie nimpe zawadi. Hakuna mganga anaitisha sukuma au spinach au dodo, hakuna shekhe. Kuna maustadhi ambao kwamba wanasomea dua za kisunna ambazo ni tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameziruhusu. Lakini kuna watu watakuja kwangu, Ustadh Muzzammil, niombe dua bana, na nyumba yangu leo bana ina mazungu, nalala na nikikabwa mara hivi mara vile. Hao utamwombea dua, atakupa pilau, alafu ustadh shukrani asante. Wewe shekhe bana, kwa hiyo mimi kuna mfika pilau. Alafu una akili mbaya kwambia eti ustadhi bana, Qur'an haiuzwi. Nyo, na kwamba Qur'an haiuzwi. Nenda kwa Aga Khan huko. Kumwona daktari tu, daktari, kumwona daktari shilingi 5,000 2,000.
Leo unakuja kumuona shehe kukuombea dua, unampa shilingi 50, unampa shilingi 100. Ndio dua zenu hazikubaliwi shekhe. Pale imesoma qala Rasulullah, imesoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yasin wal Qur'an Hakim mpaka mwisho, kwa limekauka, walisha pilau na maji. Alafu shekhe, shukran, Mungu akulipe bwana, asante bwana. Maustadhi kama mko jamani, hiyo biashara acheni. Kwa sababu huyo mtu amwambia dua ana tatizo, akaenda hospitali huko Aga Khan anatoa pesa malaki. Sheikh kuja kwangu madua shekhe, wewe andaa shilingi 2000 3000 kuendelea. Anambia sema peupe. Kwa sababu haiwezi kuja kwangu usomea dua, unikusomea dua afu dua yenyewe inategemea dua aina gani? Ni maradhi unaumwa, shekhe, waingia mfukoni bwana. Usiniambie Qur'ani haiuzwi. Kwa sababu nimesoma madrasa miaka mingapi huko, nimepata tabu, nimekula maharage ya dudu huko, nimeshinda na njaa madrasa. Leo hii nakuja kwako kusomea dua, niambie shekhe, shukrani bwana, shika nauli hivi shilingi 50 tu shekhe, asante, Mungu akubariki. Pumbavu. Nenda Aga Khan huko mwambie daktari, nimeshukuru umedunga sindano. Nimeshukuru, asante, nimepona. Tuone ufanye upumbavu. Kuna sasa kuna SHA, kuna NHIF ilitolewa huko. Zinakwenda mapesa na mapesa. Leo kwa ustadhi leo unamwambia ustadhi bana niombe dua, anakuombea dua Yasini, maskini ya Mungu sasa ametoka pale umlisha pilau. Pilau yenyewe imeungua. Pilau yenyewe inanuka moshi. Asante, asante, shukrani bwana. Asante Sheikh. Ustadhi leo pata kwambia kuna maustadhi wengine wanakupa sign lakini wewe uelewi. Kuna maustadhi wanakuombea dua lakini wanakuambia kweli bwana, lakini waondoke. Kweli Sheikh. Haya bwana. Inshallah bwana, kweli. Inshallah kweli. Sheikh, jiongeze mpaka uombe pesa Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada hii ya dua ni ndefu na mada hii ya dua ina siri kubwa ndani yake. Ni wengi wenye matatizo mbalimbali, ni wengi wana maradhi, ni wengi maisha yamekuwa magumu, isipokuwa shida ni dua. Kuna ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ukiangalia kina Ezekiel kina nani, Sheikh anaendesha gari ambayo kwamba rais anaendesha, lakini mwangalie imamu wenu au mwangalie shekhe wenu wa mtaa, hata baiskeli hana, na akiwa na baiskeli, baiskeli yenyewe marehemu. Imamu leo akivaa kanzu mpya, pesa za sadaka zile za Ijumaa zile pesa. Ustadhi akinunua gari mpya, zile pesa za matanga ni zile. Kwa nini shekhe yeye ustadhi hafai kuvaa nguo nzuri? Yeye ustadhi awe ni mchafu mchafu tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hamtofanikiwa na hamtopata saada isipokuwa kuwathamini hawa mashehe. Sadaka kabisa inapendekezwa, sadaka ya kwanza inafaa kuja shekhe. Sadaka ya kwanza kabisa, kitu kizuri ambacho utakufanikiwa, umefanikiwa wewe, nyumba yako umejenga. Sadaka ambayo kwamba wewe itakuwa makubuli ni kumtafuta imamu, kumtafuta ustadhi wa madrasa, kumkabidhi, na Mwenyezi Mungu atakupa taufiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hao machache mengi, mada ya sadaka ni kubwa. Barakallahu bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfiru rabbakum.